Na kuaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Mwijaku kaweza kumjibu Baba Levo baada ya Baba Levo bwana kuwa ameweza kumponda Harmonize kwamba bwana tarehe 29 ataenda kuaibika pale Uhuru, kwa sababu Harmonize anadai kwamba tarehe 29 mwezi wa 5 Uhuru Stadium, uwanja wa Uhuru, anasema utaenda kufurika mashabiki wa Konde Gang FC. Kwa hiyo anasema hiyo siku itakuwa ni historia nchini Tanzania. Baba Levo bwana baada ya kuona hivyo akaona huyo kijana mbona anapotea, mbona kijana kama bangi nampeleka babaya. Yeye Baba Levo akaja akasema kwamba aibu itakukumba tarehe 29, ndio utajua matumizi ya bangi yana madhara kiasi gani. Unaona bwana kwamba hiyo tarehe 29 kwa Harmonize kiukweli itageuka kuwa aibu kwa sababu uwanja ule ni mkubwa sana ukilinganisha na mashabiki ambao Harmonize yuko nao. So huenda Baba Levo ndo alikuwa anamaanisha hivyo kwamba bwana mashabiki ambao yuko nao Harmonize hawawezi wakajaza ule uwanja, kwa sababu pia Harmonize kupitia akaunti yake Instagram anasema watu ambao anawataka siku hiyo tarehe 15 ya tarehe 29 ni watu ambao wanamkubali, yani ni wale Konde Gang FC bas. So we kama ni WCB for life ni marufuku kugusa pale. Pale wanatakiwa wale Konde Gang FC tu. Kama unamkubali Harmonize ndo ruksa kwenda pale, lakini kama umkubali chill nyumbani, sikilizia mapigo. Sasa Baba Levo baada ya kusema hivyo, Mwijaku amekuja hapa na kumjibu kwa kumwambia kwamba mjinga wewe, huyu ni msanii mkubwa, sio takataka zako, hutaamini hiyo siku, MC ni mimi mwenyewe. Unaona bwana. So Mwijaku anamwambia kwamba Baba Levo mjinga mkubwa wewe, hutaamini hiyo siku, usimlinganishe msanii mkubwa na takataka zako. Maanake usimlinganishe Harmonize pamoja na Diamond Platnumz, kwamba Diamond kwa Mwijaku ni takataka. Tayari kweli kweli kwamba Diamond kwa Mwijaku ni takataka. So Mwijaku anasema usimlinganishe msanii mkubwa na takataka zako. Anasema kwamba hutaamini hiyo siku na MC ni mimi mwenyewe. MC ni mimi mwenyewe. Mwingine anasema kwamba Baba Levo nyamaza wewe. Mwingine anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Mwijaku, kwa nini Mwijaku una matusi sana? Huyu mwingine anasema kwamba MWijaku msanii mkubwa wa wapi brother? Anasema kwamba njoo kwa Simba kuna pesa na kuna raha huku, tutakupa maisha mpaka utasahau huyo kilandage wako. Umejia sasa kwamba Baba Levo, kumbe kweli homoni zako hazija balance. Jamani, eti Baba Levo homoni zake hazija balance. Yao mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema Mwijaku, hivi Mwijaku watu wakiongea kuhusu huyu legend Harmonize, Baba Levo naye anaongea, anasema kwamba hata kama kwamba hana hata aibu na 2 milioni followers wake, yani natamani niachie matusi, sema roho yangu ya Mungu, sema roho ya Mungu inanipoza. Unaona bwana kwamba huyu alitaka kumwachia matusi Baba Levo, lakini roho wa Bwana anamuongoza, anampoza. Kwa sababu kwamba Mwijaku kusema wewe ni mtu mjanja sana, huendi kichwa kichwa, and that's why I like you. Mwijaku Harmonize ni mtu wa kupewa heshima yake ndugu zangu. Kwa sababu kwamba Mwijaku nadhani ni kama wewe huyu. Mwingine sasa kwamba Baba Levo wewe ni mpumbavu sana. Mwingine sasa kwamba Baba Levo wewe naye upitwi. Mwingine sasa kwamba Baba Levo wewe ulishawahi kukaa wapi kama sio zaidi ya chooni tu? Jamani. Huyu hapo mwingine akaja akasema kwamba Mwijaku hamna lolote, huyu kilandage wako nani aliyemtambulisha mjini? Huyu mwingine akaja akasema kwamba wewe ulishawahi kujaza wapi Baba Levo kama sio chooni? Kwa sababu kwamba Baba Levo aibu ya kwako mwenyewe hujielewi. Pumbavu wewe. Mwingine anasema kwamba Mwijaku, sasa huyo msanii wako mkubwa katokea wapi kama sio kwa Simba?
Anasema Simba ndo babake mwehu wewe. Huyu mwingine akaja akasema kwamba Baba Levo acha kumwonea wivu mwanaume mwenzio, kwenda huko, hiyo tarehe inakuhusu nini? Huyu mwingine akaja akasema kwamba Baba Levo tumewatoa trending watu wa uchafuni. Sasa hivi Harmonize ndo yuko pale trending, anaongoza pale namba moja. Kenya na Tanzania, pote dunia inafanya vizuri. Video yake ya dunia inafanya poa sana. Watu inavyoonekana wameipenda, watu wameipokea kwa mikono miwili. Huyu mwingine akaja akasema kwamba MWIJAKU akili huna kabisa wewe. Mwingine anasema kwamba Baba Levo tarehe 29 utajinyonga brother. Kwa sababu kwamba Baba Levo anatoka Kenya kabisa na kuja Konde Gang. Mimi ni Konde Blood. Mwingine akaja akasema kwamba Kijeba kafie mbele huko Baba Levo chefu. Kwa sababu kwamba Baba Levo ndo maana utaishi kuwa chawa, hutaki kuwa mnyama mkubwa. Kwa sababu kwamba Baba Levo acha ujinga wewe, uone hata haya. Kwa sababu kwamba MWIJAKU wewe umepungua kichwani wewe. Anasema kwamba ana usanii gani huyo Mlima Korosho? Kwamba Harmonize bwana ana usanii gani mpaka aonekane ni msanii mkubwa? Huyu mwingine akaja akasema kwamba huyu mapua anasemaje? Kwa sababu kwamba MWIJAKU mjinga wewe, mbwa koko wa Makonde. Jamani. Mwingine sasa kwamba MWIJAKU una akili sana wewe. Anasema kwamba Harmonize ikawa anasema kwamba sema kuna muda unazungumzaga point sana MWIJAKU. Mwingine anasema kwamba Baba Levo jiandae hiyo siku kutoa machozi wewe pamoja na timu yako yote. Kwamba hiyo siku ya tarehe 29 WCB Wasafi pale wote ni kutoa machozi tu kijana anavyopeperusha bendera ya Tanzania kwenye moja kwa moja kutoka Uhuru Stadium. Weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. So tukutane tena baadaye endapo Mola atajalia. Hala.